Tupo katika kanisa la TAG Manundu hapa ambapo MC Amashi anasali na nimesema kwamba tutazungumza nao tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwao. Nipo na kina dada hapa, nipo na mama wengi tu hapa, tutazungumza nao mawili matatu kuelekea kwenye tamasha ya tarehe 26. Labda ningeanza hapa, dada, habari yako?
Nzuri.
Tarehe 26 kuna tamasha ambalo ameliandaa MC Amashi, ni tamasha kubwa sana la uimbaji wa Injili. Wewe umelipokeaje hili tamasha?
Kwa kweli nimelipokea vizuri kwa sababu naamini tutakutana na watu wengi sana kutoka makanisa tofauti tofauti, tutajuana waimbaji, tutajuana wenzetu jinsi gani wana uwezo kiasi gani, ili kutujengea sisi au kuweka pia kufanya uimbaji uwe katika viwango vya juu zaidi.
Asante. Labda nirudi hapo kwa dada. Unaeleza nini wanakorogwe ambao sasa hizi wanatutazama ambao bado taarifa hizi hawajazipata za tamasha la tarehe 26?
Mimi nawaeleza wanakorogwe kwamba kila atakayesikia sauti hii asipange kukosa. Itakuwa ni event kubwa sana, tutamwona Mungu, itakuwa ni siku ya kusherekea, ya kumfurahia Kristo, lakini pia ya kufahamiana. Tutafahamiana na watu wengi, hivyo tu.
Sawa. Nikirudi kwa mama hapo ni kwamba tunaona kuna matamasha mengi yameandaliwa hapa Korogwe ya uimbaji wa Injili, lakini Amashi ni kijana mwenzetu amejitoa naye kuandaa kitu kikubwa kama hiki. Wewe unawaambia nini wanakorogwe, watarajie vitu gani vya tofauti?
Wanakorogwe tunawakaribisha sana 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 katika tamasha lile, wasikubali kukosa. Kwa kweli itakuwa ni tamasha kubwa sana sana sana, ni tamasha ambalo halijawahi kutokea Korogwe hii. Itakuwa tamasha zuri la sifa, watu mbalimbali watakuwepo katika mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, uwepo wa Mungu utakuwepo wa hali ya juu. Karibuni sana, tunawapenda.
Wanakorogwe watarajie kitu gani cha tofauti?
Kwa kweli wanakorogwe katika siku ya tarehe 26 watarajia kwamba nguvu za Mungu zitakuwepo kupitia sifa, wahubiri watakuwepo, watu watafunguliwa, vipofu wataona na viziwi watasikia. Wakaribie sana na tunawakaribisha pia.